Malumbano ndani ya chama cha Jubilee yanazidi kutokota huku naibu wa rais William Ruto akiwataka wanaomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga wang'oke chamani na wajiunge na Chungwa. Hii ni baada ya baadhi ya wanajubilee kumshinikiza Ruto ajiuzulu iwapo haridhishwi na mkondo wa sasa wa serikali.
Ni siku ya pili katika ziara yake ya Pwani na leo siasa zilichacha alipokuwa akiwahutubia viongozi na hata baadhi ya wenyeji Mombasa. Naibu wa Rais William Ruto alionekana kukerwa na mvutano ndani ya chama cha Jubilee na hivyo kuwataka wale anaodai wanakikoroga chama waondoke.
Na mimi nawauliza nyinyi ambao mumeamua muko huko Jubilee headquarters, lakini mumeamua candidate wenu ako Orange House. Sasa mnangojea nini? Mnafanya nini Jubilee House? Si mtoke Jubilee House muende Orange House.
Ruto alisema anasikitishwa sana na hatua ya baadhi ya viongozi katika chama cha Jubilee kutangaza wazi kwamba watamuunga mkono wapinzani wake kutoka bonde la Ufa, akiwemo seneta wa Baringo Gideon Moi. Baadhi ya viongozi hapa Pwani waliohudhuria mkutano wanasema ni njama ya wachache wanaopanga kuzima ndoto ya Ruto ya Ikulu katika uchaguzi ujao.
Tukikubali zile mbinu sijui za BBI na mingine, huenda umma na Kenya ikagandamizwa kwa miaka mingine 20 ama 30. Kwa hivyo tuko na jukumu la kihistoria, a historical obligation, sisi kuweza kukomboa watoto wetu na vile vizazi vinapokuja kutoka imla na utawala wa watu wachache wenye rasilimali.
Tunaweza kuunda Kenya mpya, na hiyo Kenya mpya tutaiunda na rais wa tano wa nchi ya Kenya, William Samoei Ruto.
Mumeshindwa kuungana na mtu mmoja, munataka kuunganisha Wakenya milioni 44. Wazee wazima na fikra zao, heshima zao, leo watakaa kila siku wakipanga njama dhidi ya mtu mmoja ili waweze kuchukua uongozi wafaidi wao wenyewe.
Kila siku twafanya, lakini twapigia watu madebe, wakishaingia mambo yanakuwa kama vile yalivyo. Lakini sisi, mimi niko na imani kwa yale yote yamefanyika. Mheshimiwa Naibu Rais, wewe ni mtetezi, wamekuona kazi yako. Sisi tutajipanga tukae kama vile tunavyotembea na wewe.
Ruto aidha alisisitiza kwamba atakuwa kwenye debe wapende wasipende.
Matapeli na wakora hawawezi eti kunipatia masharti, eti kunielekezea ati vitisho, ati kunishurutisha. Mnanishurutisha jameni kama nani? Mimi nimechaguliwa na watu milioni 8, nyinyi mmechaguliwa na nani? Eh?
Naibu wa Rais alifanya mikutano katika maeneo bunge ya Nyali na Mvita ambako alijumuika na viongozi wa kidini katika kile kinachosemekana ni kuweka mikakati ya kuwatafuta wafuasi watakaounga mkono azma yake ya urais. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.